Basi hongera kwa ushindi japokuwa ni kwa mbinde sana.
Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports na nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana sana tena naendelea tena mashabiki wenzangu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi, tuko kwenye mbio za kugombania ligi ya NBC na ligi ni marathoni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, target ni alama tatu, alama tatu kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumezipata.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi zenu zimekuwa ngumu, mtani wenu anacheza mechi zenu, kuna ukweli kiasi gani?
Naam.
Watani wanasema wanacheza mechi zenu na mashabiki wa Simba wanatamka kwamba mechi zenu zinakuwa ngumu, kuna ukweli kiasi gani?
Hilo mi kwangu sio rafiki, isipokuwa nachojua mimi kila mtu alipongeza sana technical bench, napongeza sana wachezaji wangu wamejitoa, na unakumbuka kama kuna wiki walikuwa wamepumzika mapumzikoni, wamerudi wameonyesha quality ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeridhika nayo kutokana na muda ambao walikuwa wamepumzika. Na isitoshe Pamba Jiji nafikiri mwenyewe unaelewa. Pamba Jiji wakati tunacheza Mwanza, mechi yetu ya kwanza upata nao sare. Pamba Jiji walicheza mpira wa kujituma. Walicheza mpira mzuri tu, walikuwa wanacheza mpira mzuri kule kwao Mwanza. Lakini nashangaa leo hapa wamecheza mpira wa rafu nyingi. Yani unaweza kusema yani Pamba leo walikuwa wanacheza mpira kama yani unaweza kusema kama sio binadamu, unaweza kusema kama ng'ombe vile, yani kama ng'ombe.
Vita.
Wamecheza kama design ya ng'ombe ile, yani sio mpira ambao mimi niliozoea. Mtu kaja huko amemrukia mtu amefanya hivi. Alafu kama ulivyoona yale yale yanazidi kuendelea. Ukiangalia hata waamuzi pamoja ndio hivyo, makosa ya kibinadamu leo hawakuwa rafiki kivile, yani na mwenyewe nafikiri kama wengi wameona mpaka imefikia hatua leo yule jamaa tena sio raia wa Tanzania, mzungu yule umemuona kakasirika baada ya kuona maamuzi haelewi, maamuzi haelewi, kaamua kurusha sijui nini kitu gani pale. Ile ni aibu. Waangalie waamuzi, timu inayocheza mpira wafuate sheria na kanuni. Leo kama waamuzi wangekuwa clear, Pamba Jiji leo zaidi ya wachezaji wanne leo wangekula kadi nyekundu. Walikuwa wanacheza rafu shairi bin shairi rafu, yani ambazo hata kipofu walikuwa wanaziona. Wamefanya makosa sana leo waamuzi wetu, lakini ndio waamuzi tuliokuwa nao. Na hii imechagiza tumekosa hadi waamuzi kwenye mashindano yote makubwa makubwa. AFCON hawapo kule, nani kombe la dunia ndo kabisa, hata kwenda kushika mipira tena waamuzi wetu tena hawapo. Wabadilike, wachezeshe mpira. Simba imeandaliwa ni kucheza mpira, sio kulalamika. Mimi binafsi napongeza sana wachezaji wangu. Baada ya kuona waamuzi hawaeleweki, wako wanacheza zao football ya kawaida, tumepata magoli mawili, tumekosa goli kadhaa, na naendelea kumpongeza Chama. Pamba Jiji baada ya kuingia Chama akaingiza kwenye mfumo, timu ikarudi kwenye mfumo wake, tumepata matokeo. Na hapa pole wana Mwanza, na hapa pole sana wana Mwanza, hasa ndugu yangu wa Buhongwa pale Joseph Liabita, naona leo pale Buhongwa halali kwa matokeo kama haya. Maana Pamba leo hii ilikuwa kama amekamia sana, japo yeye Simba mwenzetu pamoja na ndugu yetu Deus Kaisiri, na hapa pole, lakini wakaelewe kwamba hii Simba ndio ile ile ya maziwa na asali. Ili limeisha, tunajipanga kuelekea Mbeya kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, tukapata alama tatu na mechi tunacheza saa 8 mchana. Nafikiri hata wachezaji wetu walikuwa wanacheza kwa design kama kuweka ile energy ya kucheza saa 8. Kwa hiyo binafsi mimi nawapongeza sana wachezaji wangu, namshukuru sana Mungu wangu sana sana, namshukuru sana Mungu wangu kwa hichi alichotupatia.
Ushindi huu kwenu una maana gani kuelekea msimu, kutamatisha kwa msimu kwa mshabiki wa Simba?
Haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha?
Haijaisha mpaka ishe. Kila mtu mbele ya safari atakuja kusema hii ndio Simba yangu ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ndio hii hapa Simba yangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Nayeamini sana timu yangu, nayeamini sana timu yangu. Kama unavyoona kuna baadhi ya wenzetu wengine wakina Mau Kigamboni wanauza mpaka nyumba kwenda kuifuata Simba yao. Unategemea nini? Kaka yangu Jabu Hamisi wa Zanzibar ndio usiseme, kauza mpaka beho kwa ajili ya kuifuata Simba yake. Kwa hiyo Simba yetu ndio ya maziwa na asali. Na enjoy, naendelea kufurahi. Awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana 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 kwa hichi alichotupa wana Simba. Na mimi binafsi leo nilishiriki ibada kama kawaida, nimetimiza miaka 14 na miezi miwili na Jumapili moja bila kukosa hata Jumapili moja. Leo nilikuwa pale Mashahidi wa Uganda pale Magomeni, kanisa nilobatizwa mimi nikiwa na umri wa mwaka mmoja. Kipindi kile nakula mkate wa sia pamoja na Sembe la kengele tatu kaka yangu.
Zimebakia alama 2 kwa Young Africans na nyinyi kumshusha kwenye mbio za ubingwa. Je, mna matumaini kama Young Africans atapoteza mchezo mtani wenu?
Huu ni mchezo wa mpira. Kila mtu nafikiri anaona. Timu zote ambazo zinazotusumbua tushamalizana nazo. Zote zile. Hawa Pamba wenyewe unajua wamekuja na aeroplane hawa.
Na ndege
Hawa wamekuja na ndege, hawaja kupanda ndege hawa.
kwa ajili ya Simba.
Hatujui nani kawapandisha ndege. Hatujui nani?
Kawapandisha ndege.
Sasa wale wapandisha ndege, hiyo hela kuwapandisha ndege Pamba ni bora tangepeleka kwenye nyumba za ibada. Hawa kawapelekee mayatima waendeleze shughuli zao. Wamepandishwa ndege hamna lolote. Wamekutana na Simba mnyama mkali. Wamevuna walichokipanda. Hii ndo Simba blaza, hii ndo Simba. Ukisikia Simba yangu ile, Simba ya Uraya, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, Simba ya ubaya ubwela, season 2 ndo hii hapa.
Nikushukuru sana Pasi Milioni.
Ukimbeba chizi lazima uchafuke na paka ajengewi banda.
Ukimbeba
Chizi lazima uchafuke, ajengewi banda.
na paka, kwa nini unasema hivyo?
Mshamba elewi.
Shukrani sana.
Poa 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 kaka.